Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hapa mjini kuna jina ambalo lina trend sana, SUZIBALE, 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 watu wanamuongelea kila kona. Lakini yawezekana ulikuwa hujui SUZIBALE ana tabia zipi nje ya Suzi tunayemuona kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimeona nije kitofauti kidogo, nimeona nizungumze na dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja kabisa. Huyo hapa unayemuona. Atueleze kuhusu uhalisia wa SUZIBALE, ni mtu wa tabia zipi na zipi, na labda mtandaoni anatuigizia au ndo hali yake halisi anavyoishigi. Dadangu, mambo vipi?
Safi, niko fresh.
Fresh? Sasa mbona ufanani na Suzi? Wewe mzuri sana.
Na najua sisi wadada wa zamani waga hatunaga mambo mengi. Najua dada sisi sio watoto wa mwaka 2000. Sisi wadada wa zamani tunakula kwa wakati, tunalala kwa wakati, kwa hiyo sio shida zetu.
Okay. Vipi? Ni kweli kwamba mmezaliwa na Suzi tumbo moja kwanza? Kwa sababu yeye kaniambia kwamba ule ndo dada yangu kabisa, nimezaliwa naye tumbo moja.
Mimi Suzi nimemwachia ziwa miaka mitatu. Miaka mitatu mimi na Suzi baba mmoja, mama mmoja. Mimi naitwa Nuru Amadi, Suzi anaitwa Suzi Amadi Salum na mimi naitwa Nuru Amadi Salum.
Okay. Inawezekana wewe na Suzi kweli ndugu, kwa sababu naona hapa una duka lako hapa mitumba pambe. Ukisikia neno pambe hapo ujue kazi ipo.
Si unaona mtangazaji au hujaona mambo pambe huko?
Mambo pambe kweli. Okay. Mdogo wako amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, kila kona anazungumziwa yeye. Na watu wanamuona, wanamuelewa kama mchambaji kwamba ukija vibaya unakula za uso. Hivi ile hali yake ambayo inaonekana mitandaoni ndo hali yake kabisa anakuwa nayo mpaka nyumbani?
Suzi inategemea utavokuja. Ukija kistaarabu anakupokea kistaarabu. Ukija umecharuka naye kama unavyomuona naye anakucharukia, lakini hana taabu. Hana shida kabisa.
Okay. Wakati mwingine huwa anakusaidia kwa hiyo tabia yake ya ucharuko, au sio?
Kama mtu akija kunionea, Suzi hawezi kukubali. Suzi bora mchukulie hela yake, lakini sio kumuonea. Yaani bora uchukue hela yake. Lakini ukimwambia Suzi fulani kakuonea au mimi dada yako nimekuja hapa mtu kanionea, Suzi hawezi kulala. Yaani wewe kazi unayo.
Hivi hii hali ya Suzi imeanza katika umri wake wa ukubwa au ni tabia ambayo amekuwa nayo tokea ni mdogo?
Suzi tangia akiwa mdogo ni mcheshi. Kwanza ana nyota kupendwa na watu. Ila mshukuru Mwenyezi Mungu, Suzi ameweza kupendwa na watu akiwa mdogo. Alikuwa anachukuliwa na mtu, utakuta mtu mwingine hajabahatika kupata mtoto, lakini mtu anakuja kwa mama ananiambia naomba Suzi nikae naye hata miezi mitatu, basi mama anamkabidhi.
Katika yote ambayo amekuwa akiyapata sasa hivi kama mafanikio au matunda ya hali yake, wewe kama dada ambaye naamini kwa asilimia kubwa pia utakuwa umetumika kwa nafasi ya kumlea yeye Suzi, kuna namna unajivunia kwamba mapato ya Suzi anayopata katika hekaheka zote za mjini pia anakufaidisha wewe kama dada yake?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza kuwatumia watoto pocket money shule nimeacha. Jambo moja namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ukishamwona ndugu yako kama ana uwezo wa kuacha hata pochi ila zikadondoka, unasema alhamdulillah. Mimi sasa hivi nimeacha muda, situmi pocket money tena shuleni. Anatuma mwenyewe, ananiambia tu dada, hela hii utamtumia, unazitanisha, utampa, utampa una. Kwa kweli hata hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani hilo ni jambo la maana sana. Kwa hiyo mafanikio mimi naona kwanza ni makubwa. Mtu akishaweza kumkumbuka mwanae kuwa yupo shule, namshukuru Mungu.
Okay. Unatuambia amenunua uwanja, amenunua viwanja kama viwili hivi. Umemshauri anunue viwanja?
Suzi kwanza, jambo la kwanza. Suzi aishi maisha ya show off. Suzi anapenda sana maendeleo. Suzi nachompendea kitu kimoja, anapenda kumsikiliza mtu. Ogopa sana mtu ambaye mtoto wake kafaulu shule ya kulipia au kafaulu labda shule za hizi za kawaida, lakini ana uwezo wa kuambia mimi mwanangu naweza nikamlipia hata shule yote utakayochagua. Basi unadhani kuambia mgao, unadhani unajua sisi wa Tanzania wazazi wetu waliokufa muda lazima tunakuwaga tuna migao yetu. Anakuambia mimi mgao wangu huu mtafutie shule nzuri kama anaweza akaperform vizuri. Kwa hiyo anaweza kuambia kuna ile milioni au kuna ile laki zangu zile 5 6 7, mimi nipe tu hata 20,000 kujidaidai. Kwa hiyo kwa wadada sasa hivi mjini ni wachache sana. Wadada wengi wanapenda kuishi maisha ya kujidai, kuwa na wigi kubwa la gharama, lakini ukiangalia mtoto wake ana maisha mabaya. Lakini Suzi watoto wake wengi sana wamesoma shule za kulipiwa akiwa nasari. Wewe uogope huyo mtu. Lakini anakuambia kuna ile hela yangu nipe 20 tu. Yaani kwa kweli ana moyo wa pekee yake sana. Ni wachache sana.
Ni wachache sana.
Okay. Kama dada hivi umewahi kuona vijana wangapi wakipanga hapa foleni tokea Suzi amekuwa maarufu kwamba wanataka kumuoa, wanataka mahusiano naye?
Wanakuja kama jana alikuja mmoja akaniambia Suzi anamuweza. Nikamwambia utamuweza au kwa sababu kama maarufu akasema hamna, mimi Suzi kwa nampenda tangia zamani, dada yake Suzi hamna shida, nikamwambia msubiri mwenyewe.
Hapa mtaani Suzi amekuwa mtu wa hali gani tokea amekuwa maarufu? Anawavimbia watu, amekuwa na tabia za kuwadharau watu au imekuwaje?
Suzi ana tabia hiyo kabisa kwanza. Suzi anaweza akaa na hela na usimjue. Suzi ana shida. Kwanza Suzi anapenda sana watu. Suzi anapenda watu, anawasalimia watu. Hata riziki zake hazipeleki mbali. Kuna vijana wake wa bodaboda pale unampeleka ruti zake zote anazoenda. Mama chakula, hata kama hutaki chakula, bwana chukua mimi nitakulipia bwana. Kwa hiyo ina maana riziki anaigawa, ndio maana Mungu anamfungulia. Na nimwambia Suzi, nisikilize mimi, mimi ni dada yako, baba mmoja mama mmoja, sisi tumefiwa na wazazi wetu tangia mwaka 2003. Baba 2003, mama 2004. Kwa hiyo nikamwambia Suzi tumejisomesha yote miaka yote. Kwa kupitia wazazi kuwa na akili kununua mapoli unayaona sasa hivi. Wewe unaliona poli lakini baada ya miaka kadhaa inakuwa sio poli. Kwa hiyo sisi miaka yote tumeishi kwa kupitia hayo. Nisikilize mimi, kama tumeweza kujicontrol sisi wenyewe miaka yote hiyo na kufanya mambo yote tumesoma, sisi tumesoma wote boarding. Lakini kumbuka ndugu mtangazaji, mwaka 2003, 2004 hakuna baba hakuna mama, kitu tunasoma boarding kwa kupitia uelewa wa wazazi. Sio unanielewa vizuri? Maana mzazi kama akikuacha vibaya maana unapotea.
Ndio.
Lakini unaona sisi tulivyo. Unaona nikamweza kuambia tangia mwaka 2003 na 2004 sina mzazi anaweza kuamini.
Hapana.
Lakini nimesoma boarding, Suzi kasoma boarding, tuko watatu kila mtu kasoma boarding, dada yetu wa kwanza kasoma boarding. Lakini kaambia sasa hivi unapata hela zako usizichezee. Waekezee watoto wako. Ndio maana akakwambia nanunua. Suzi siku nyingi akipata hata kodi zake ananunua viwanja. Napenda sana kununua nunua. Ndio maana napenda sana kuwashawishi wenzia hata kwenye mitandao kigiwa kazi za viwanja, nunueni viwanja, viwanja, viwanja ni vizuri. Baada ya miaka kadhaa viwanja vinasaidia. Unaona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo Suzi anavyosema swala la viwanja wamzingatie sana Suzi. Suzi sio mjinga. Anawaambia kwa sababu hata yeye mzazi wake angekuwa hajaacha kitu, isingekuwa hivyo.
Okay.
Asingefikia hapa.
Hivi kama dada yake wewe nini ambacho unamshauri kila siku Suzi? Ambacho unaona kabisa huu ni ushauri mzito ambao kila siku iendayo kwa Mungu lazima umkumbushe Suzi hilo jambo.
Amsikize sana meneja wake.
Msikilize meneja wake.
Sana. Yule kaka ni mtu mwema sana. Amsikize sana yule kaka. Kaka na moyo sijawahi kuona, na moyo sana.
Meneja pia kuishi na Suzi imekuwa kawaida, yani hawajawahi kupitia, hujawahi kupata zile ripoti za kwamba bwana siku hizi naona mdogo wako tashindana kwa sababu kanipa hadi mimi mwenyeji ya kichambo.
Kwenye kazi ugomvi ni lazima. Hata wewe na kamera wako lazima mgombane. Utakuta labda wewe umewahi, mwenzio kachelewa, inakuwaje hii kazi ya hela, mbona unachelewa? Kwa hiyo yani kugombana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtagombana, baadaye mtaelewana. Lakini tunataka kumwambia kwamba amsikilize sana meneja wake, aache kusikiza maneno ya pembeni. Yani kunapokuwa na mafanikio maneno lazima. Kwa hiyo amsikilize sana yule kaka, mtu mwema sana, hana shida. Yani amsikilize.
Okay. Tokea Suzi amekuwa maarufu, alikwambia kitu gani kingine anafikiria kufanya nje ya huu maarufu wake wa masuala mitandaoni na nini?
Yeye anataka kufanya biashara.
Stopisha kufanya biashara au ndo bado bado anajipanga?
Nilimwambia subiri kidogo kwanza. Subiri kwanza kidogo, mambo kishakaa vizuri basi utafanya.
Sababu za kumsubirisha ilikuwa nini hasa?
Mimi nilimwambia Suzi, nisikilize mimi, tulia. Mambo yatakaa sawa tu, wewe tulia. Nisikilize mimi. Kama riziki yako basi itakuwepo miaka na miaka, ila wewe nisikilize mimi, wewe tulia.
Unaweza kumshauri Suzi kuolewa sasa hivi?
Kwa kweli sasa hivi au ni maamuzi yake mwenyewe, siwezi kumuingilia mapenzi ya mtu. Mapenzi yake mwenyewe.
Okay. Dada, mimi nikushukuru, lakini kwa kumaliza naomba uambie Watanzania ni tabia ipi ambayo Suzi anayo ambayo watu hawajajua bado.
Suzi mchangamfu, Suzi hana shida, Suzi ni mtu wa sharp sharp. Ukimpa jambo lako linaenda sharp sharp. Suzi hana neno. Suzi ni mtu ambaye kama labda hujamjua unaweza kusema dada nikikutana naye yule itakuwaje, lakini Suzi hana neno. Ni mtu safi sana, anapenda watu. Akienda kwenye nyumba ya mtu hata kama ana hela huwezi kumjua, anafanya kazi zote mpaka unamuonea huruma. Anambia Suzi pumzika. Suzi basi inatosha. Apende hata kukuta mfanya kazi wa mtu atamwambia dada pumzika, anaingia kazini. Kwa hiyo Suzi ni mtu wa aina hiyo.
Asante sana dada.
Sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.